Mtazamaji wetu wa Costa TV, tunakuletea taarifa hii kwa mtazamo tu jinsi ambavyo sisi tunaichuja taarifa ya Young Africans hapo jana ambayo ilieleza kuendelea kusalia na Pedro. Tutatoa tathmini yake na mtazamo wetu sisi binafsi, hili limekaaje. Hapo jana inafahamika wazi kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umemrejesha kundini kocha Abdulhamidi Moallin kama kocha msaidizi wa Pedro Goncalves. Sasa uamuzi huo umefanywa hapo jana, tunafahamu katika kile kikao kilichofanyika makao makuu ya klabu hiyo Jangwani, Dar es Salaam, mara baada ya kupokea ripoti kutoka benchi la ufundi la timu hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mara baada ya kikao hicho, uongozi wa Yanga umebaini kuwepo kwa changamoto kubwa mbili ambazo ni kucheza mechi nyingi ndani ya kipindi kifupi, mechi 7 ndani ya siku 21 na uwepo wa wachezaji wanane ambao ni majeruhi. Sasa kikao hicho pia kimefanya tathmini ya mwenendo wa timu kwenye mashindano mbalimbali msimu huu na kubaini uwepo wa changamoto ya kiufundi iliyofanyika ama iliyofanya timu hiyo icheze tofauti na uchezaji wa Young Africans ambayo imezoeleka. Lakini pia mwishoni tumeona pale kwamba uongozi wa klabu hiyo umewasii ama umewaahidi wanachama na mashabiki wake kuendelea kufanya vizuri na kuwa itarejea katika mzunguko wa pili ikiwa imara na yenye nguvu zaidi kuelekea katika kutimiza malengo yake ya msimu wa 2025 na 26, na ni ambapo wamebainisha kwamba ubingwa watashinda wa ligi kuu soka Tanzania bara na ule wa shirikisho. Sasa basi, tathmini yangu, kitendo cha kumbakisha kocha Pedro katika klabu ya Yanga kwangu mimi naona kidogo halijakaa sawa kwa mtazamo wangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu Pedro ukimtazama, kama mnaleta kocha msaidizi alafu mnasema kocha Pedro ameifanya Young Africans pengine kiufundi kutocheza vizuri, au labda tuseme Pedro ana mfumo tofauti. Manake Yanga haijasema kwamba Pedro ndo amesababisha Yanga isicheze vizuri, lakini imesema style yake ya uchezaji, style of play ya uchezaji iko tofauti. Cha kwanza, kwa nini aliweza kutakiwa kuja Young Africans wakati kumbe yeye uchezaji wake ama uongozaji wake kimfumo, kimuundo yuko tofauti na klabu ya Young Africans? Kwa nini scout yao haijaweza kupata kocha ambaye angekuwa kocha mwenye viwango, mwenye vigezo vyote ambavyo vingeifanya Young Africans iweze kuwa na mwendelezo bora? Hiko ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili ambacho nimejaribu kukifikiria na kukitafakari, iweje sasa kama ni huyu kocha ambaye pengine staili yake na mtindo tofauti, unamletea kocha kama Moallin ambaye Abdulhamidi Moallin ambaye ni kocha msaidizi. Je, kimuundo ama kimfumo, kiuchezaji itabadilika? Kocha mkuu anaweza akamsikiliza 100% kocha msaidizi anachokisema na timu icheze kwa muundo wa kocha msaidizi? Kama huyu kocha msaidizi Moallin ana vigezo hivyo, kwa nini Pedro asingekaa kando alafu Moallin akaja kuchukua viatu vyake vya kuwa kocha mkuu kama kuwa kocha kiongozi? Kwa sababu ukijaribu kufanya tathmini ya haraka haraka unakuja kugundua kwamba kama ni kweli wao walikuwa wanahitaji Moallin kuja na kuibadilisha Young Africans, manake wao wamemwamini Moallin, na kama Pedro ni kocha ambaye mfumo wake au uendani na Yanga, kwa nini wasimweke kando ili waweze kupata pengine kocha mwingine mpya zaidi ya Moallin, ama Moallin kuweza kumpa viatu vya kocha Pedro, alafu wangeweza kutafuta kocha msaidizi aje kutoa viatu vyake na kuendelea kufanya vizuri? Kwa sababu kama una kocha ambaye aendani na style ya klabu, maana yake ni wazi dhahiri shairi kwamba klabu itaweza kudrop. Tumejaribu kuangalia mechi kadhaa ambazo Young Africans imecheza mpaka sasa, imepata sare takribani 5. Pamoja sare hizo 5, Young Africans haijacheza vizuri kama vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakiizoea Yanga inavyocheza. Sasa hii ni nini? Maanake kocha aendani na klabu. Sasa kama kocha aendani na klabu, kwa nini umbakishe? Kwa nini usilete kocha mwingine ambaye ataendana na klabu? Kwa sababu mfumo ndio unaifanya klabu iweze kucheza vile vile. Tuliona pale alikuwepo Miloud Hamdi, tulimuona Sead Ramovic, tulimuona Gamondi, tulimuona Nabi, lakini na hao wote walikuwa wanaendana mfumo kiuchezaji. Mchezaji kocha ambaye kidogo amekuwa tofauti na huyu wa hivi karibuni, kijana mdogo yule, lakini hawa wengine walikuwa wanaifanya Yanga iwe katika falsafa yake.
Sasa kama kocha anaitoa Young Africans katika falsafa yake ya kiuchezaji, kwa nini umbakishe Young Africans usipate kocha ambaye atakuwa na exposure kuifanya klabu icheze vizuri, icheze katika staili yake? Ndio, ingawa wamesema wapo wachezaji nane ambao wamekosekana kwa klabu ya Young Africans, inawezekana ikawa ni sababu. Ukimwangalia key player ambaye hawa wenyewe ndio wale vinara, ukimwangalia Depu kukosekana kwake ni dhahiri shahiri kwamba klabu lazima italegalega, lakini ukimwangalia Prince Dube pia klabu italegalega. Dickson Job klabu itayumba, ukimkosa pia Baka klabu itayumba, Boka Zimbwe anazima hana wasiwasi, na hawa wachezaji wengine ambao wengine wameumia kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo Young Africans maana yake ilikosea kuweza kumsajili kocha ambaye haendani na mifumo yao, na kama wangeweza kupata kocha ambaye anaendana na mifumo yao, basi Young Africans ingeweza kufanya vizuri. Sasa nani aliyofanya scout ya huyu kocha ambaye kumbe haendani na mfumo? Na kama yupo nje ya mfumo, kwa nini umpe ajira? Kwa sababu tunajaribu kutazama ukweli kwamba mfumo ndio unaoifanya klabu icheze, muundo, klabu inakuwa na muundo. Sasa ukiangalia katika technical bench ambalo wamezungumza tactic, ukijaribu kutazama pia targets, maanake huyu kocha yeye ni kocha wa klabu nyingine. Kama angechukuliwa nadhani kimuundo pengine angemchukua Coastal Union ama Singida Black Stars, lakini ukijaribu kuiangalia Young Africans inavyocheza na huyu kocha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa nadhani ingekuwa ni busara Young Africans wafanye makubaliano, wakubaliane tu kwa amani, bwana, hapa tulipofika sisi na wewe ndoa yetu hebu iishie hapa. Tunajua wewe ni kocha mkubwa, kocha mzuri, kocha wa viwango, lakini hebu tuishie hapa ili tuweze kumpa kandarasi kocha mwingine ambaye atakuja kuifanya Young Africans icheze vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga haichezi vizuri, ingawa wachezaji wake baadhi yao wametumika sana na sajili zao pia za hivi karibuni pia hazijawa vizuri sana. Ukiangalia wachezaji wengi wapya ambao wamesajiliwa, huenda wakaja kuachwa. Tunafikiria hivyo kwamba huenda wakaja kuachwa kwenye dirisha la usajili kwa sababu ya pengine quality yao ni ya kawaida. Nadhani tumejaribu kuweka kile ambacho Young Africans wangekifanya ili kuifanya Yanga Afrika iweze kurejesha makali yake. Bado si mbali, hizi siku chache za mapumziko si mbali sana, mambo yatarejea. Je, ikiwa hivi hivi mwendelezo ni huu, maanake mashabiki wengi watakuwa wanaumia, kwa sababu wanapoumizwa mashabiki, wanapoteseka mashabiki, klabu inateseka, inashindwa kupata kile ambacho mashabiki wanatamani kukipata. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nadhani ilikuwa ni busara wangekaa wote wakubaliane kwa pande zao mbili, Young Africans na Pedro waamue kwamba bwana, sisi tulipofika, hebu tusitishe kandarasi yako, tumpe nafasi mtu mwingine ambaye aweze kuja kuchukua viatu vyako, kwa sababu mara zote hakuna kocha msaidizi ambaye mbinu zake zitafanikisha klabu kuliko kocha mkuu. Kocha mkuu ndio ana maono na ana target ya kuweza kuiwezesha timu kufanya vizuri. Asante sana.